What's up guys? Karibu moja kwa moja hapa Nesto Shayo kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na YouTube, lakini pia bila kusahau kule Instagram. Kote huko tunapatikana kwa jina la Nesto Shayo. Karibu kwenye kona yetu ya makala hivi leo tukimzungumzia mchezaji Alphonso Davies, raia wa Canada, mzaliwa wa Novemba 2 miaka ile ya 2000. Hivi leo nataka nikujuze kwamba kwenye haya maisha mara nyingi imekuwa changamoto ndo mbegu zaidi ya mafanikio, na ndivyo ilivyo hata kwa wale ambao wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine kwenye historia zao za maisha, basi kuna sehemu walipitia changamoto ama kuna sehemu walisota kweli kweli, na baadaye matokeo ya msoto basi yakawa ni furaha katika maisha yao mpaka hivi sasa. Kama unavyojua, historia za watu mbalimbali huwa zimekuwa zikibeba maana kubwa na kuleta mafunzo kwa watu ambao ama kwa sisi ambao tunakuwa. Mara nyingi historia za watu zimekuwa zikitufundisha vitu kadha wa kadha, na leo ninayo historia ya mchezaji Alphonso Davies. Historia yake si ya kutisha sana, ingawa ni mchezaji ambaye ukimtazama ni ana asili ya Kiafrika, lakini anapata kukipiga katika moja kati ya vilabu vikubwa barani Europa, Bayern Munich. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 23 hivi sasa, kama alivyokueleza, alizaliwa katika taifa lile la Ghana. Alizaliwa Ghana katika mji uliojulikana huko pembezoni kidogo mwa Accra, katika moja kati ya kambi ya wakimbizi iliyojulikana kwa jina la Buduburam inayopatikana huko nchini Ghana. Hata hivyo, kijana huyo ana wazazi wawili. Wazazi wake wa kiume akiwa anaitwa Bebea Davies, lakini wa kike akiwa anaitwa Victoria. Wazazi hawa mwanzoni inasemekana walikuwa wakiishi kule nchini Liberia, lakini baada ya machafuko ya kisiasa wakahamia Ghana katika kambi ya wakimbizi. Lakini baadaye Alphonso Davies akiwa na umri wa miaka 5, wazazi wake walihamia Canada, hivyo wakaenda kukita kambi kule katika moja ya mji uliojulikana kama Edmonton. Utambuzi wa soka ulianza katika shule moja ya elementary huko nchini Canada katika mji huo wa Edmonton. Walimu waliokuwa wanafundisha shule ile walitambua kiwango chake na ujuzi aliokuwa nao kwenye mpira, wakaamua kumuingiza katika ligi ya mtaa huko huko shuleni. Lakini mbali na kusoma katika shule hiyo, amewahi kupita katika shule za vipaji kadhaa huko huko nchini Ghana, mojawapo ya shule ikiwemo Mother Teresa Catholic School na St. Nicolaus Catholic Junior High. Akiwa na miaka 10 mpaka kufikia miaka 14, mchezaji huyo Alphonso Davies alipita katika programu tofauti tofauti za soka. Kuna MSL kwa maana ya kwamba Major League Soccer, akapita vilabu kadha wa kadha, lakini mojawapo ya vilabu vilivyompa jina ni pamoja na Vancouver Whitecaps ambayo alikuwa akichezea katika kipindi chake kuanzia miaka 14 mpaka 16. Katika mwaka wa 2017 mchezaji huyo alipata uraia wa Canada. Katika kipindi cha mwaka 2014 akiwa na miaka 13 hivi sasa, alitajwa kwenye kikosi cha Canada chini ya miaka 17 na kushinda ile tuzo ya mchezaji bora mdogo kwa misimu miwili tofauti mfululizo, kwa maana ya kwamba 2016 pamoja na 2017. 2020 mchezaji alikuwa mchezaji wa kwanza kutoka katika Amerika ya Kaskazini kuingia kwenye kikosi bora cha kombe la dunia kilichochaguliwa na FIFPro. 2018 2020 alitangazwa kuwa mchezaji bora wa Canada. Moja kati ya tuzo ambazo amezipata nyingi ni pamoja na hizo mchezaji Alphonso Davies. Hata hivyo alijiunga Bayern Munich Januari 2019 akitokea katika klabu ya White kwa maana ya Vancouver Whitecaps iliyoko kule nchini Canada. Akajiunga na Bayern Munich Januari 2019 na hivi sasa ameshacheza michezo kadhaa na ameonyesha kiwango vizuri, hata hivyo kupenya katika kikosi cha kwanza.
Alphonso Davies yuko pale Bayern Munich akimenyana na moja ya midfielder ya Morocco kule Mazraoui. Hata hivyo, tetesi zimekuwa zikiibuka kila siku kwamba huenda akajiunga Real Madrid kwa sababu tokea aondoke Marcelo basi Real Madrid hawajapata mchezaji ambaye ana kariba ya kucheza kama Marcelo. Akihojiwa katika kituo kimoja cha katika website ile ya Bundesliga alisema na nukuu kama ifuatavyo: nilivyoanza kucheza soka la kuongozwa, wazazi, makocha na wachezaji wenzangu waliniambia niendelee kupambana na niweze na ninaweza nikaja kuwa mtu fulani. Nilianza kuamini. Ndivyo ambavyo alisema, na baadaye na alichokiamini basi kimetokea. Basi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu wa Nesto Shayo, kumbuka kusubscribe YouTube channel yetu hapo ili tuendelee kupeana updates zaidi. Na hayo ndiyo makala ya mchezaji Alphonso Davies. Kwa yule mchezaji ambaye unataka apate naye makala, ni komentie ama nitumie kwenye email yangu @NestoShayo 100 7119. Asante sana kwa kuungana nami, tukutane kwa wakati mwingine.